Mkiwa mnajua serikali ipo pamoja na ninyi. Mambo mengine inawezekana yakawepo changamoto, sio lazima kuzimaliza zote, lakini tupo kwa ajili ya kutatua changamoto ili kila mmoja aishi kwa uhuru na kwa haki. Kwa hiyo nimefurahi kuona changamoto hizo ambazo mmezieleza hapa. Bwana nashukuru, umesema kuhusiana na hilo la vipimo, lakini nikuhakikishie wakala wa vipimo watakuja na watakuwa wanakuja kwa kushtukiza, na hao tutakao kuwa tunawakamata basi tutashughulika nao. Nani uliyesema Mashiri amekunyang'anya mawe yako? Nimemwambia RMO atarudi baada ya siku mbili tatu aje kufanya ukaguzi wa kina ili haki yako iweze kutendeka au kupatikana. Lakini kuna mtu aliuliza yale maji yaliyopo kwenye ile piti. Sasa nikawa nawaza, sasa wewe maji yale yanakuhusu nini? Au yanakuzuia nini? Kwa sababu maji yapo kwenye shimo. Wewe unachimba huko mbali. Una shida gani na maji? Au pale kwenye maji kuna dhahabu? Kungekuwa kuna dhahabu pale, singekuwa mmeshayatoa yale maji? Ni mengi sana eh? Lile shimo limeenda mbali sana. Sawa, hilo mimi nimelichukua. Talifuatilia kwa kina. Lakini kingine, bwana mkuu wa chuo si uko hapa? Hebu semea, kuna kitu amesema hapa.
Sijapata vizuri labda.
Wewe unajua sinaga mzaha nikiwa kazini. Hujapata kunifuatilia vizuri?
Wameongea mengi, sijajua specifically ni kitu gani.
Toka hapa. Ngoja. Acha. Naomba utoke urudi chuoni. Hivi tunaosimama hapa. Tunaongea hapo, nafikiri tunafahamu mchezo hapa. Si wananchi hawa tunawahudumia. Yaani wameongea mengi ya chuoni hukusikia hata moja.
Nimesikia mkuu.
Unataka nikuweke polisi hapo nikusafirishe mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe.
Yote walioongea hata moja hukusikia.
Niko tayari kujibu. Niko tayari.
Kwa nini umesema hujasikia? Wameongea mengi.
Yaani wameongea swala la maji.
Unaniletea utani, nipo kazini hapa.
Samahani sana.
Polisi wakuweke ndani asubuhi ya kusafirisha kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ndio unachotaka? Unafikiri inashindikana?
Naomba nisamehe.
Mkuu wa wilaya alikuja ofisini kwako alisema nini? Hebu msema hapa.
Alikuja ofisini ndio.
Ndio huyu.
Alikuja ofisini akaniambia kwamba ameagizwa na mamlaka kuhusu usimamizi wa msitu ule na anataka kujua kama tuna uwezo wa kusimamia ule msitu usiendelee kukatwa au hatuna uwezo. Nikamwambia kwamba nitakuja na kuu yangu tuone namna ambayo wataweza kushauri tunafanya nini. Lakini niseme tu kwa ujumla, watu wanalalamika kuhusu kauli zako. Kauli zako sio nzuri. Hata saa ile mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa amekwambia, nasikia watu wanasema mnaruhusu uchimbaji unaendelea kule, ukasema inawezekana. Sio jibu la kumpa mkuu wa mkoa, sio jibu la kumpa mkuu wa mkoa. Kumbuka mkuu wa mkoa anasimama kwa mamlaka ya Mheshimiwa Rais. Mimi mwenyewe mkuu wa wilaya anasimama kwa mamlaka ya Mheshimiwa Rais. Sasa unapokuwa na majibu kama hayo, unatuweka kwenye nafasi ionekane kama tunakuonea. Hatukuonei. Hapa mkuu wa mkoa amekuuliza, umesikia nini? Ulihitajika direct kujibu hayo ambayo umeyajibu, lakini kwa maksudi ukasema hujasikia kwa sababu hutaki kujibu maswali. Sio nidhamu. Sio nini? Sio nidhamu. Nataka unijibu hao wanaoingia kuchimba kule na wewe unasimamia kule, wanafanya wizi kama watu wanavyosema hapa, tukivamia 300 mia ngapi, nafanya nini? Mimi kukuja ofisini kwangu kuniambia kuna uvamizi unatokea pale nikashindwa kukusaidia. Je, unafanya nini kama msimamizi wa kituo pale? Na unasimamia nini pale? Kwa hiyo wizi na uchimbaji unaendelea pale, hata wewe unaujua, na inawezekana na walinzi pamoja na wewe wote mnahusika pale. Kwa hiyo usipate kiburi.
Uko ndani ya wilaya Nzega, wasimamizi ni mimi, mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa. Usipate kiburi nikwambie, kwa sababu tuna mamlaka tuliopewa. Kwa hiyo tunapokuambia kitu au tunapokuuliza kitu au unapotaka kuambiwa ujibu kitu, lazima usimame. Simama, na kama una uhakika wa cheo chako, sisi tuna uhakika zaidi ya vyeo tulivyopewa. Kwa hiyo hapa tu ambapo umejibu ili ulilojibu, ina maana ulikuwa unakusudia hutaki kujibu maswali ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tutalala lock up leo, wewe utalala lock up leo kwa kumdharau mkuu wa mkoa mbele yangu mimi. Umeelewa? Hii ni mara ya pili leo umemdharau mkuu wa mkoa. Alikuuliza swali, badala kumwambia mkuu hapana, sihusiki katika kuruhusu watu wanaoingia chuoni kuchimba madini, ukamwambia yawezekana, lakini mamlaka ina majibu zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa wewe si mamlaka, nitakuweka lock up, alafu nitaomba mamlaka iliyohusika iweze kukubadilisha kwa sababu hujui majukumu yako.
Wataleta mkuu wa chuo mwenye nidhamu ya kuhudumia wananchi hawa na wanafunzi wetu walioko pale chuoni. Sasa niwaombe, nimewaambia yote haya yaliyozungumzwa hapa nimeyaelewa na nimeyachukua. Msivamie kule, acha tufuatilie kwa kina, tutajua cha kufanya. Tupo kwa ajili yenu. Nimewaambia Dr. Samia anawatambua nyinyi wachimbaji, na nyinyi mmeshuhudia mambo mengi aliyowafanyia. Mwenyekiti wenu ameyasema hapa mengi. Tupo kwa ajili yake hapa, tunamwakilisha kwa namna yoyote ile. Huwezi kudharaulika wala kupuuzwa. Hicho mlichokisema nimekichukua na tutafanyia kazi. Tunaelewana? Nani Mdanada ulisema kwamba angalau basi itolewe hata hiyo leseni ili mapato ya serikali yapatikane. Kama wasimamizi ndio hawa, na obviously ndio wanaochukua hela wanaingiza watu wanachimba kinyemela, si bora waitoe mtu asimamie mapato ya serikali yapatikane? Lakini sasa muwe watulivu na wavumilivu, nitalifuatilia kwa kina, sawa sawa, hilo eneo hilo mlolisema.